Dunia na vyote vilivyomo. Unahitaji nguvu za kiroho na sio nguvu za kimwili. Amen. Unamhitaji Bwana na nguvu zake. Hauhitaji nguvu za mahindi ya kuchoma na malimao. Hauhitaji nguvu za maparachichi kukemea pepo mpaka unadunda dunda. Hiyo inadhihirisha uhafifu wa nguvu za kiroho ndani. Siwasemi vibaya watumishi. Unadunda dunda nini? Umekuwa nabii wa Baali. Unagonga gonga miguu chini mpaka soli inataka kutoka. Unatoa pepo. Umejifunza kwa nani? Amen. Kwa nini unagonga miguu chini? Ushaikutana na rais anaendesha gleda? Chonga barabara kaka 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 kaka, yuko katikati ya barabara za Komorombo. Yule jamani neno. Anasimama jukwani, anapewa kipaza sauti, anasema siku 5 barabara iwe tayari. Ukija ndani ya siku 2 barabara imekamilika. Haleluya. Nguvu ya neno lake sio mpaka akamatane na machonga barabara. Huyu ndio nguvu ya mtu aliyeokoka. Hahitaji kung'ata meno kumwambia mchawi ondoka, ukiweza njoo. Hauhitaji kusimamisha mishipa ya shingo kumwambia pepo toka. Maana watu, Biblia inatuambia watu walipita na vivuli vyao vilipogusa watu kama cha kwangu kinavyowagusa, walifanyaje? Walifufuka. Sasa wewe tukutengee hapa mwenye pepo na maiti, tukuulize unataka kushughulika na yupi? Hata asiyejua kuomba atakwambia nipeni mwenye pepo, maana at least mwenye pepo ana hema. Amen. Hey! Vivuli vya watu vilifanya kazi. Hiyo nguvu imeenda wapi? Hujakutana na watu wa Mungu wanakuambia kipindi hicho Bwana, enzi hizo Bwana. Mwisho nataka nikusikilize, unatuambia nini?